Ana vitu vingi sana ambavyo anaweza kuvifanya. Ni mwanamuziki, ni mtangazaji. Kwa mara ya kwanza tulimuona kupitia MTV Base na akaja Bongo akawa mtangazaji wa Choice FM, na kwa mara ya kwanza kwenye music tulimsikiliza kupitia kolabo yake ya Mane ambayo alifanya na mwanamuziki AY. AY ndio alimshirikisha Vanessa Mdee, na baadaye tukaja kumfahamu zaidi na Tanzania nzima ikamfahamu baada ya kufanya kolabo ya wimbo wa Me and You wa Ommy Dimpoz mwaka 2013, wimbo ambao ulichukua tuzo ya kolabo bora katika Kili Music Awards na ilichukua tuzo ya wimbo bora wa mwaka 2013. Baada ya hapo mwanamuziki Vanessa Mdee alipata mashabiki wa kutosha na akaachia track yake ya kwanza Closer, na alipata download kama 30 ndani ya wiki moja tu. Hawa ni baadhi ya mafanikio ambayo aliyapata mwanamuziki Vanessa Mdee baada ya kuachia track yake ya kwanza ya Closer. Na baada ya hapo akawa mwanamuziki mzuri na ameshafanya interview na wasanii wengi wakubwa duniani kupitia MTV Base. Alipata nafasi ya kukutana na K9, Kelly Rowland, French Montana, Trey Songz, Mac Miller, Rick Ross, Ludacris, Miguel Donald, Naziz, Stella Mwangi, Camp Mulla, Tay Green na wasanii wengi ambao alifanya nao kazi wakati akiwa MTV Base. Na baada ya hapo 2014-15 akawa mwanamuziki mkubwa sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, akawa anaachia kazi kama kuna kazi kama Nobody But Me ambayo aliimba na KO kutoka South Africa, kuna Never Ever, kuna Niroge. Na mwaka 2018 alijiunga na lebo ya Universal Music Group kutokea nchini Marekani. Kwa sasa hivi Vanessa Mdee anasema kwamba amepumzika kidogo kwenye muziki na kusema kwamba muziki ni kama pepo, ni ametumia muda mwingi sana kuwekeza kwenye muziki, lakini kitu ambacho amekuwa akikipata hakilingani na ile nguvu ambayo amekuwa akiiweka kwenye muziki. Na sasa hivi yuko kwenye mahusiano na Rotimi kutokea nchini Marekani, na Vanessa Mdee amekaa na tetesi kwenye social media kwamba ana ujauzito, ila anasema kwamba mpango wa kupata mtoto upo na wako mbioni yeye na Rotimi kupata mtoto, wanatafuta mtoto. Na sasa hivi kazi kubwa ambayo macho yake yamewekeza huko ni Deep Dive with Vanessa Mdee, podcast yake mpya ambayo anairusha mitandaoni, na hivi juzi ameachia episode mpya akiwa na Mosley kutokea South Africa, mwanamuziki wa kike lakini pia mtangazaji kutokea South Africa ambaye amekuwa close sana na Vanessa Mdee kwa miaka mingi.